Na Biblia inasema mume umpende mke wako na mke wako umheshimu Hivi vitu mbili vikikua, hata usikie huku na huku, mtanyooka sana sana.
mke wako, mume wako.
Bo, ku experience tuko nayo, kitu naleta ubaya sana mu ndoa ni nini? Kwa sababu ukishaoa pako pia vitu nakatazwa, pako ile vikundi vikundi fulani fulani ulikuwa nakuwa mwayo, ukishaoa lazima upunguze, lazima ewa, mimi sitakaki soko na wale watu, kuna mtu yuko hivi hivi hivi, bwana anakuambia hivi, wewe bibi hausikii. Bwana anakuambia hivi, wewe bibi hausikii. Lazima pale fujo
iko, kutokusikia.
Kutokusikia kenye mtu anasema munyumba, anasikia. Na ingine yenye leta fujo munyumba, tuseme hapa kwetu Marekani, kwa sababu sisi kwetu kwa Afrika tukioa bwana njo vyote. Bwana njo mboga, njo bugali, njo chumvi, bwana njo bibi yeye kwa sababu anawaitaka ni maua
dunia.
Ya nyumbani. Bwana mnatafuta kweli, mnaleta nini nini pale, bibi ayanza kupata. Sasa tunakia fika hapa, bibi alikuwa hajapataka $100, kufika pale pata 600.
Akili inabadilika.
Akili inabadilika. Maana na mimi naweza shifanyisha hivi. Or anajidanganya. Hakuna mwanamke wa ye peke mwashakaweza maisha. Ndio wanasemaka mulingala ata soki oza na mwasi, soki aza na mbongo, soki aza na mobali te, zero. Hata mke akwenda franga zae, kama hana bwana
ni bure tu, zero.
Bure. Na sasa hivi anaanza pata sasa hiyo pesa kidogo, nasemea hapa Marekani, inamuyayusha, inakuwa akipata hakuoneshi tena wewe bwana. Ewa, kila mtu na vyake hapa. Ili inaleta fujo sana mnyumba. Sana sana, yani na njo nyumba mingi iko nakufa hapa kupitia nini? Hizo hizo pesa hizo. Zaidi pesa tusha kwa bwana papa chance hapa. Hizi za mwisho wa mwaka zile.
Matax.
Zile zinaleta fujo. Na mwanamke mwenye ana hekima ama bwana mwenye ana hekima, kwa kweli mnaweza mkakorofishana juu ya vitu vya bure
na mkapoteza ndoa.
Ingine kitu naua ndoa, unajua tuko na wazazi na wanasemaka mume atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mke wake, wanafanya
unakuwa kitu kimoja, mwili mmoja.
Mwili mmoja. Donc unaacha huku na wewe unaacha huku, yenyewe bakia pale awe muliacha, kazi yao ni mashauri.
Mashauri.
Lakini ukijifanya tena zaidi zaidi kwa wanawake, wewe ndio unakuwa rafiki yake sana na dada yako, rafiki yake sana na mama yako, lazima nyumba utakushinda, ndoa itakufa. Nasema hivi kwa sababu gani? Pako wa mama wanataka wajue unaishi je, bwana alivala je, alikula je, yaani kila mouvement yote ya bwana Wanataka wajue.
wanataka wajue.
Juu kweli unaona kwenye hizi chupa mbili ziko zinacheza cheza, lazima Tuko binadamu, mweza mkakorofishana na kitu.
zigongane.
Ni sasa mnakorofishana, bwana wangu jana na aliniambia hivi na akaniambia hivi. Unaambia mama yako. Mama yako atakuamini 100% hata kama unamwambia uongo, na atamchukia bwana. Na we ukiniambia mamangu, bibi yangu mchafu, bibi yangu masani wapi, bibi yangu hivi, usiweze kana nyumba uko unaijenga, uko unaibomola.
Nakuta ule mama tu kazi yake ni kukuulizaga. Ah, wewe na wewe bwanako bwana. Sasa ule bwanako maana amuke tunakuwa njala. Unatafuta ufanye bwana yako umpatie charge ya kwako na umpatie charge ya kwenu a 100%.
Ya kwenu.
Hiyo itawezekana.
Haiwezekani, tawa ndoa kabisa.
Inapasha wa ndoa. Bila uwaka. Zaidi kitu yote ya nyumbani ya ndani kikitoka nje kinaenda kwenu, ujue kule kikitoka kule ni kia kuua ndoa. Hata kama ni mama yako atakwambia, ah, wewe unataka kuzoea toka kule kuyo huko. Wewe na wewe ni mama yako tunamusikia. Siwezi nikavuka kinywa cha mama anasema.
Yeah.
Sasa unataka utimize mama anasema unakia
Ndo.
Ndio maana ukishaolewa mama atabaki mama, lakini nini ni shauri, ni ushauri. Lakini hapana kumfanya mama kama rafiki yako. Wa mama asilimia, mama mwenye asilimia kabisa wa mama nasema hata 60% inakuwa ina appuyer maneno ya mtoto wao anawaambia. Lakini mama mwenye na busara, wewe ukimletea hiyo maneno anakurudisha. Kwa sababu ukishaolewa, mkishaoana, wewe unakuwa wewe uko beau-fils huku na yeye anakuwa belle-fille huku. Kama huko hakuna garçon, maana unakuwa automatiquement kaka. Na kama huko hakuna fille, unakuwa dada. Maana mna akili sasa kisha kuwa una kawaida ya unyumba ya ndoa, mkikorogana, kama bwana anakukoroga wewe bibi, uende kwa mama yake na bwana. Mwambie mama, mimi bwanangu hivi. Na bibi akukoroga, uende kwa mama yake na bibi. Unafanya hivi.
Sio kwenda kwa mamako mzazi.
Hapana, pale mnaua. Ni mama atakupenda. Ndio maana en français, entre l'ami et frère, le choix est clair. Mama yako sikia ya bibi yako bila wewe kuzidi vya kwako.
Yeah.
Ijapokuwa unamsemea sama bibi yako bongo, lakini juu wewe ndio ulisema mama anakamata hivi, na mama hatapenda kuuliza. Ndio unaona mama yako kila siku visirani ni visirani. Mama tulifiaka naye nini? Mwenyewe anatuma ni nini?
Hapo naona ni bwana.
Ni bwana ama bibi. Hiyo kuepuka sana. Hiyo tuko tunawaambia ni vitu tunavivre, ni vitu tunaonaka. Hapa na hapa kwa mama. Ewa, maana oika mama watakula. Sasa ndugu nilikuoa, nikaoa na wandugu zako.
Na familia nzima.
Tunahitaji kusaidia, lakini isikwe kama devoir.
Yeah. Majukumu yako.
Majukumu yako ya familia yako ulete huko na wewe alete huko. Bibi naye hatapenda vile. Mulipata 500, ale 250 kwa mama. Sasa au tuko na watoto hapa, tukafanya vitu yote kwa mama, vitu yote kwa mama. Hiyo sio vizuri. Inaomba kuepuka kabisa ile kwa close sana na mama yako wakati ushajenga nyumba yako. Hiyo nikwambia ni kweli, na mkipima mtasemaka ndio papa alituambiaka kweli.
Ndio.
Haiwezekani. Hiyo kitu kabisa mkipimaka mtoto hata mwingine mtu atakwambia. Siseme wamama wote, nasema 60% wamama wako hivyo.
Yeah.
Mwe 40 nje na wako kuna busara ina yake ya kufanya, lakini mama wengi surtout wamama wenyewe hawako mkimungu. Pale ni shida. Pale ni shida.
Ndio.
Kwa sababu sasa mnafanya familia hii ndoa yenu, mnajenga familia yenu mwe wawili. Familia yenu ya kwanza ni mwe na watoto wenu mtazaa. Hii nyingine ndio nitaka unasikia inakuwa unasikia mfano inakuwa famille élargie. Mais famille restreinte yenu ni bibi na bwana na watoto. Ndio sisi inakuwa vile.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndio makosa, ndio ubaya wa bunyini. Ile ndio ikikwia vile. Nyumba mtawaka moto tu. Mtawaka moto, na wakati bibi hajui kushusha ani shida. Kwa sababu wanasema bwana ni kichwa ya nyumba.
Ya nyumba.
Ni kama vile gouvernement.
Pako president, premier ministre na ba ministre. Bwana ni president, bibi ni premier ministre. Lazima ma ordre zote za nyumba zinapaswa toka kwa bwana.
Kwa bwana.
Na uangalie mzuri, wale wa mama wote wenye wako ku nafasi juu juu sana wanaheshimia mabwana wao sana kuliko sisi wenye hatuko kitu. Na njo wanasoma, njo wa premier ministre, njo wa ministre. Au tunaaka premier ministre au ministre wa mwanamke mwenye single mwenye hana mariage, au utasikia kafujo? Jamais. Niko ministre, bwana ni chauffeur, lakini mimi ministre naheshimia chauffeur sababu
Wow.
Ndio.
Yeah.
Kabisa tunajifunza ya mingi, tunajifunza vizuri na vibaya.
Ndiyo. Yeah.
Vinaweza leta vibaya.
Vinaweza leta vibaya kabisa, ni zaidi hii na hapa.
masikio Ndio.
Siri ya ndani ibaki
ndani.
Ndani.
Mlikula matembele na mafuta Kwa sababu haiko kila siku ni siku ya kupata.
ndani.
Kuna siku ya kupata, kuna siku ya kukosa. Wewe siku ya kukosa, Micro inaenda nje.
Acha.
Ulifanya hiki kidogo, unasikiliza, unasema. Yaani kulinda ulimi wako na kufunga masikio inaleta ndoa kudumu sana.
Ndio, ndio.
Okay, sawa.
Ndio, kidogo juu hiyo yenye mimi najua kabisa kundoa. Yaani mtu akishika hiyo ndoa, sione kama zana ubaya ya ndoa.
Ndio, ndio. Asante sana mzee, tunashukuru sana kwa muda wa siku ya leo ambao umetupatia.